Eh bwana, habari iko nguvu huku. Aba mabwana msesele fe biko wanaendelea endelea. Antuka mjirekebishe sana juu hapa Bukavu kuko M23 moja iko na zoea zoea hapa kwa voisin. Anapenda kofie mwasa nje na mulago le fie kusema kama banatenda pigana Uvira, wanataji tosha wote hapa Bukavu, force zote balombe na Goma na wapi bakitu bapasule njia ya Uvira. Biko nasema bakishafika Uvira vya cessez-le-feu banaweza kuresire kufika hata Kalemi. Jua kikamata tu Kalemi basi na banaendelesha vita. Ndio Joseph anabambia puisque anatuambia vérité na alishalewa. Comme ça en tout cas hii message uifikishe hata komanda kwa aisikie. Aisikie mais numéro yangu usipane ovyo ovyo puisque hao bwana biko na cible batu kuma numéro. Sikumpa numéro yangu. Huyu soda sikumpa numéro. Sasa hii ni kusikia je, tunasikia tupendi na shola wana tuko tunaona tuko na bachuki. Mwa hii nani sasa ile fe biko nasema ba profiter yeye peke anasema. Njo biko hapa kuba marin hapa basoda biko hapa kuba marin njo iko nasema M23 be banakamata hapa ngambo ya pili ya Bralima. Sasa en tout cas vraiment mambo kama utafungula telefone juu na uko alinye ulikuwa alinye samedi. Uko nazoea kwa alinye uko siko nakosa kuuza mega juu ya mainformation ya huko. Ba, unaona kama juzi ile siku bana signé ilikuwa kama samedi. Ile samedi wakapita wakaenda wapige njia ya Walungu. Juu unapenda baprofite njia ya Walungu juu wake batokea bakutana wale bangomi baturaneo biko kule juu wake bakamate Uvira bakabacha baingie bakafika mjini ya Kanyola. Sasa walifika Kanyola bazalendo bakabacha baingie walikia bapiga mwe 4 cheval yabo yote basoda walikuwa ndani bakaisha bote. Mais baliacha na saboter mjini wa Kanyola ile saba walipata défaite. Ndio sirse na mwe en tout cas hivi niko nakwambia rafiki yangu mambo musilale damu ya kusema sisi cessez-le-feu mwe muheshimie baba baheshimie. Mujikaze sana, mkwe makini, mkwe macho. Juu nasema sai banaweza banawaambia baache manani wazi, bataacha hapa kwa mare wazi baende boti. Mkibashinda na ndio wanaitikia, unasikia ile mwa walipana se nanga alisema yeye mwa ndio waangalika batatoka, ni politike yao, msikubali hata msinoambi commandant d'opération wenu. Ukibakia navyo wewe peke munani hata aminia. Umwambie ni kinywa kutokea mbasoda juu na lagalaga babi yao balikuwa nishakuwa nao hapa brasserie. Ndio yule mwanamke kuna tuambia juu tuko voisin naye. Naye mwenyewe soda anajisemea. Jumi ananitosha kwa ka energie kwa sema borafiki atuza. Ile kwa energie nilimupa ndio anasemea wazi kibanda pigana Uvira. Tunaanza mwambia katala sasa hakuna kukatala, ni commandement ya nguvu sana. Wanasema bote baende. Bote baende, mkibamaliza bali ndio wanasema c'est fini, banaitika kweli kutoka. Mais kama bana resire mwe pale Uvira. Vraiment hii message niko nakwambia soze ya bongo kuuza mega yangu siko utanilipaka ni faida juu tunapenda wote batoke juu njia inaharibika, tunakuwa mshomaji. Ndio unawe kama tuwapendi. Waambie komanda wako kama ko charge na operation mimi niko nakwambia. Niko hapa Bukavu. Unawaza unanijua bien. Ni kwanza ni neema kusikia anatuambia vile. Neema sana soda anatuambia vile. Hajui kama niko rafiki yako bien nini.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi. Hii ni habari nyumbani na kale na kupatia nafasi wewe mtazamaji wetu na msikilizaji wetu kupata kujua yale ambayo yanaendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan yale ambayo yanaendelea katika jimbo la Kivu ya Kusini, kati ya mapambano yanayozidi kuripotiwa kati ya M23 wakipambana wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Kongo. Kabla ya yote, huu ni muhtasari wa habari zenyewe. Waasi wa M23 wanaendelea kuimarisha udhibiti wao katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakabiliwa na upinzani kutoka kwa makundi ya wazalendo. Hali ya sitofahamu inaendelea kutokana na mapigano yanayoendelea. Ripoti ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa Rwanda ina ushawishi mkubwa juu ya waasi wa M23, ikiwemo kutoa mafunzo na msaada wa kijeshi. Hii inazua wasiwasi kuhusu usalama wa raia katika eneo hilo. Tukielekea Walikale, kijiji cha Buhimba katika eneo la Walikale kimeripotiwa kuchomwa moto na waasi wa M23, tukio linaloonyesha kuendelea kwa machafuko katika maeneo ya mashariki mwa DRC. Hayo na mengine ni kwenye taarifa hii ya habari kutoka katika nakala ya habari nyumbani.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao yiungwa nitenda yes. Tena misao yenye maanake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, ule Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esoborchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tuanze habari zetu katika jiji la Bukavu katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Hali ya usalama bado ni ya sintofahamu. Waasi wa M23 wanaendelea kuimarisha udhibiti wao katika maeneo mbalimbali ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya yanajiri huku wakikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa makundi ya wazalendo wanaoshirikiana na jeshi la taifa FARDC. Ripoti kutoka maeneo hayo zinaonyesha kuwa mapigano yameshika kasi katika maeneo karibu na jiji la Bukavu na kusababisha hofu kubwa kwa raia. Wakazi wengi wanalazimika kuyahama makazi yao kutokana na ukosefu wa usalama wa kudumu. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni kutoka Umoja wa Mataifa, serikali ya Rwanda inaendelea kuwa na ushawishi mkubwa kwa waasi wa M23. Inasemekana kwamba Rwanda inawapa mafunzo ya kijeshi, misaada ya silaha na usaidizi wa kimkakati. Ripoti hii imezua taharuki kubwa katika ukanda wa maziwa makuu, huku raia wakihofia kuzidi kwa machafuko. Tuelekee Walikale ambako katika eneo hilo la Walikale kijiji cha Muimba kimeripotiwa kuchomwa moto na waasi wa M23. Tukio hili linathibitishwa kuwa hali bado tete na machafuko yanaendelea kwa kasi. Watu wengi hawana pa kwenda na huduma za kibinadamu ni haba. Tukielekea Goma, wakati huo huo, katika maeneo ya Goma, Sake, waasi wa M23 wameendesha misako ya kijeshi na kuwakamata raia kadhaa wanaotuhumiwa kushirikiana na maadui zao. Wakazi wa maeneo hayo wanaishi kwa hofu kubwa na wana uhakika na usalama wao hata kwa siku moja ya ziada. Licha ya kutiwa saini kwa mkataba wa amani mwezi uliopita kati ya DRC Rwanda kwa usimamizi wa Marekani na Umoja wa Afrika, hali bado haijaimarika. M23 wamekiuka masharti ya makubaliano hayo kwa kuendeleza mashambulizi na kupanua maeneo yanayodhibiti. Wananchi sasa wanajiuliza ikiwa amani hiyo itawahi kuwa halisi au ni karatasi tu zisizo na uhalisia. Kwa sasa hayo ndiyo maendeleo ya hali ya usalama hapa jimboni Kivu ya Kusini. Endelea kufuatilia AC Company TV, chaguo la wengi, kwa taarifa zingine zinazokuja baadaye. Ila kabla ya kumaliza taarifa hizi, pata hii taarifa ambayo imetujia kwa muda huu.
Mbona anasema hivi ule huyu M23? Juu namuuliza sana, ni mtu wa Minova ndio alituambia yemeni, anasema yeko 4 ans mwa hii ya operation 4 ans alianza na CNDP mpaka leo iko napigana vita, alianzaka na 4 ans anafahamu hii mwa mouvement yao depuis ko walianziaka donc depuis Joseph Kokiti ni ile ma mouvement ulikuwa nasikia kanjo anatumika. Sasa iko nachisema iko mkongomano wa Minova mimi anaongea Kinyarwanda. Sasa lakini balikuwa napenda zaidi abatakie njia ya nani ya Kamanyola direct, batachomoka njia ya niko napenda ba forcer Kaziba puisque kule manani Luhwinja, nawazo unajua kotea Luhwinja Joseph Alpha nguvu akienda kamata Luhwinja, bali kamata Luhwinja bakutaka hata nani hata mzalendo maba na njoo yuko naanza ile nani yake ile ya ile mine yake ya Luhwinja kwa ilianza tosha oro. Sasa ndio yuko napenda bapite vile bakutane baende batokee yulu ya Uvira. Bakishakutana ile njia Kaziba Kaziba wanaenda ti vilima kwa vilima, pusi biko na ba expert. Banaweza tuma badogo njia ya barabara na wengine wanamatuma njia ya yulu kwa bilima. Mjiatendre vraiment hii message nawazo kwa mbebe mkomala. Ili ma message hata mzee ya kutumbaneze isikie inaweza kuwa mzuri. Yuna ba unaya bengine ba mingi biko nafiche manani ma habari zao. Nishie tuko nakwambia hizo puisque na wewe onekane usikwe trai munani mkopo. Kinyamanza ule wako. Na mimi ningana nasikia mzuri juu nakusikia kwa telefone sauti yako. Ndio furaha yetu. Tunawapenda sana juu tuko na batumie ma audio ya ba bwana benye mouvement. Ndio yuko napenda bapite vile. Bali force njia ya Walungu wale wanapata shida. Hivi anta force ile njia ya Luhwinja Kaziba ile bapite pite kule ndio wakitokea kule kwenye muko. Vraiment vraiment mko ya makini vraiment merci.